Na wa SPJ, hongera sana kwanza Juma.
Asante sana.
Okay. Najua hii ni inaweza kuwa deal yako ya ngapi?
Kwa kampuni kama hizi endorsement nne kama nne hivi kwa sasa hivi ambazo ninazo ambao nishawahi kufanya.
Sasa hivi ambazo uko nazo.
Sasa hivi nina kama mbili, lakini zinakuja zingine kama mbili soon mbele hapa. I think maybe by next week.
Okay.
Yeah.
Jux, wewe sio mtu fulani ambaye pia unaonekana kwenye deals kama hizi. Kitu gani cha msingi ambacho pia mara nyingi huwa unakiangalia sana kwenye zinapokuja deals kama hizi?
Kikubwa kwanza kama nilivyosema ni ubora. Unajua mimi lazima kwanza unaponipa nini, kwa sababu mimi naenda kutumika kama kuongea na kutoa sauti yangu kwa watu. Kwa lazima nihakikishe hicho kitu ambacho nakiongelea, je, kina huo ubora? Kwa sababu mimi naweza kuwa naonekana zaidi hata kuliko mnavyoonekana nyinyi. Kesho napata ma DM, oh, hichi kitu hakiko hivi, hakiko hivi, au unapigiwa masimu. So kwanza ni ubora, cha pili nawajua Watanzania, nawajua Watanzania wenzangu, sio wote wanaweza kuwa na kipato hicho. Watanzania wengi kipato chao ni cha kawaida, kipato cha wengine ni cha chini. Kwa hiyo kila bidhaa ambayo najaribu kuipambania au kuipromote, nataka kuhakikisha inamfikia kila Mtanzania. Mfano mkubwa natoa na brand yangu ya African Boy. Ni brand ina quality kubwa, lakini naamini kila Mtanzania anaweza kuafford. Leo tumemwona pale dada akavaa, hata wewe unajua African Boy ni brand ambayo mtu yoyote akiamua anaweza akavaa Mtanzania, sio brand ambayo inaweza kumuumiza. So naangalia kwanza ubora wa bidhaa, cha pili nafasi yao kwa wananchi ambao ni ndugu zangu wa Tanzania, cha tatu of course ni kibunda.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Una brand yako ya African Boy, lakini pia same time pia unapata deals kama hizi. Una maintain vipi kupromote biashara yako, same time pia unatakiwa upromote brand za watu ambao pia wanakupa ubalozi?
Kila kitu kina muda, unajua masaa yako 24 ya siku. Kwa hiyo inategemea ni jinsi gani, kila kitu kina muda wake na kila brand najua nina brand fulani. Kwa hiyo kuna kila kitu kwa muda huu utapromote hichi, muda huu promote hivi hivi na hivi na hivi, na watu nafanya nao kazi. So it's possible, ni muda tu kuupanga, lakini kila kitu kinawezekana.
Okay. Sawa, hongera sana pia lakini kuhusiana na ngoma yako. Ngoma yako imeenda viral sana, ngoma imetrend na ni ngoma ambayo pia sasa hivi ime take over. Ulitegemea ngoma itaenda kwa ukubwa ambao pia tumeona sisi?
Kwa kweli kila msanii anaporekodi nyimbo na mimi studio, mategemeo yake ni nyimbo ifanye vizuri. Sema sometimes huwaga inapokewa vizuri zaidi, unajua. Na hit song au nyimbo inafanya vizuri, msanii unakuwa unajua huu wimbo ni mzuri, nikiutoa utafanya vizuri, lakini matokeo siku zote huwaga hayajulikani. Kwa mimi kwa kweli nilikuwa najua ni wimbo mzuri, lakini mapokezi yake kwa muda mfupi, kilichonishangaza ni muda mfupi wimbo ulikuwa mkubwa sana. So naweza kusema nashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru sana Watanzania, nashukuru nyinyi media kwa sababu mlikuwa pia mna share share matukio tofauti tofauti.
Okay.
So kwa kweli nilitegemea ni wimbo mzuri, lakini kwa muda mfupi sikutegemea kama utakuwa mkubwa hivi.
Okay. Sawa tu, wakati unaanza kupromote ngoma yako ya Sugar Daddy, ni tulianza na challenge na tulimuona pia shemeji yetu alikuwa yuko mbele sana zile challenge na nini. Kwa asilimia ngapi amechangia kupromote ngoma yako?
Da, kikweli shout out kwake, amechangia asilimia kubwa sana kwa kweli. Na kitu kingine unajua sio msanii. Yeye haimbi, hajawahi kuimba, hajawahi kwenda hata kurekodi. Yaani labda kujirekodi labda voice note kwenye simu, hajawahi. Lakini nakumbuka tunarekodi Sugar Daddy, tumeweza kurekodi kila kitu, tukasema tunahitaji sauti ya mwanamke, lakini mwanamke ambaye wa kawaida tu, yani anaweza kama anaongea kawaida. Nikamuomba, nikamwambia bwana, unaweza ukaja kujaribu kuingiza sauti? Ah, mimi sio msanii au sio mambo yangu. Nikamwambia basi tunatoka wote studio. Nakumbuka kata na rekodi alibaki na Fox tu studio, sisi tulitoka wote kwa sababu alikuwa anashinda kurekodi.
Okay.
Akatoka kuingia, tukawa tunasikia. Mimi mwenyewe nilishangaa, nikamwambia ah, umeimba vizuri sana. So from hapo unajua mtu hajui chochote, yani kaimba, nikamwambia basi sawa. Wimbo ukaenda ukatoka. Sasa unaelewa ule mtu ambaye hajawahi kuimba, sio msanii, alafu kila akiingia kila kona ni daddy. Kwa bwana, mimi ndo sauti yangu. Naambia ah, sometimes music is just something that hatuwezi kujua. Msanii ambaye hajawahi kuingia studio, I mean mtu ambaye hajawahi kuingia studio, hajawahi kurekodi, kaingiza tu sauti katengeneza hit song. Kuna msanii anaenda kila siku studio miaka na miaka hajawahi kutengeneza hit song. Kwa hiyo sometimes ni yani muziki huwezi kuujua na nini, fanya tu kitu kizuri kinaweza kukubalika. Kwa hiyo kachangia sana, pia akanisupport kwenye challenge pia kama mlikuwa mmeona. So mimi naweza nikasema kwamba nashukuru sana na mchango mkubwa akafanya nini, ila sio msanii jamani. Sio mkile oh msanii haimbi.
So unawishi pia kufanya naye labda collab na nini?
Sio msanii bro. Sio msanii.
Mtumia mara hii.
Eh?
Kwa huu mfumo ambao umeutumia mara hii, pengine mtakuwa na utaratibu wa kushirikiana kwa namna hii.
No, sidhani. Sio kwa sababu labda sihitaji, kwa sababu hata yeye pia mwenyewe sio kitu ambacho ana nini sana. Kwa hiyo ilitokea akaingiza sauti akanini, ikabidi tumpe tu shout out yake kwa sababu yeye alihusika. Watu wanauliza na ubaya zaidi kipande chake ndo kipande ambacho pia ni mmoja pendwa sana. Kwa lazima tumekaimba nani hapa? Kwa lazima tumtaje yeye. Lakini sio msanii, na hata kama kutakuwa na kazi zingine shirikiana, lakini sio mziki kwa sababu yeye sio msanii. Yeah.
Jux, toka umeanza mziki wako back in the days, hakuna siku ambayo umewahi kufanya tukio lolote likawa kama kiki na ngoma zako zinaenda viral every day. Lakini kuna watu mziki wao uende lazima wafanye hivyo. Siri yako ni nini? Kwa sababu hata kama watafanya hivyo, lakini mziki wako ukiingia mtaani unawabiti wale.
Kwa kweli kila mtu ana strategy yake ya kazi na kila mtu ana nini yake ya kazi. Mimi nasemaga chochote msanii atachoweza kufanya kama kina benefit kwenye kazi yake, it's not a problem, kwa sababu ina nini. Kama anaweza kufanya hichi kitu kikamletea nini, mimi pia na formula zangu za kufanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema labda nifanye njia nyingine hii kwangu isifanye kazi. Lakini at the end of the day naamini kila msanii anaofanya kitu nia yake kazi yake ifike. Promote biashara yako kwa njia yoyote ili wafikie watu wako. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama unavyosema, mimi naamini kwenye mziki mzuri, naamini kwenye uwekezaji, naamini kwenye promotion, na naamini kwenye kuamini mimi mwenyewe kwanza kitu kizuri kuliko mtu mwingine.
Jux, ni sawa upo kwenye mahusiano, unaona jinsi ambavyo unamposti shemeji yetu kwenye Instagram na sehemu nyinginezo. Tumekuwa tukiona mahusiano ya watu wengi walio maarufu pale ambapo wana break up kunakuwa kuna maneno ya hapa na pale kama ya hivi ambavyo yanaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni sawa kwa wasanii pale ambapo umeachana na mtu wako kuanza kurushiana maneno ya hapa na pale?
Kwa kweli no comment.
Okay.
Yeah, you no comment.
Sawa, Jux, mmeonekana mna bondi nzuri sana kati yako wewe na Jinako na mlishawahi kurekodi before na Sugar Daddy pia Jinako amehusika, hata pia Pipi tumeona pia umehusika, ingawa pia ni ngoma ya Jinako. Jinako sio mtu ambaye pia sasa hivi tumeona kivile na weusi, kuna namna ambayo pia mnaonekana kama kutengeneza kundi fulani hivi kati yako na Jinako.
Na Jinako ni rafiki yangu, nje ya mziki Jinako ni rafiki yangu sana. Weusi pia ni familia yangu sana. So nadhani vitu vingine kama kufanya nyimbo pamoja na nini, kwa sababu Jinako nimemshirikisha kwenye Sugar Daddy na ule wimbo tulikuwa tumeshaurekodi wimbo wake pia. Kwa hiyo nadhani labda yeye kwa timing yake aliona ni muda sahihi pia kuutoa, kwa sababu hata mimi pia nina project ambazo zitatoka soon. Kwa hiyo nje ya muziki ni rafiki yangu na tumetoka kufanya nyimbo pia. Sometimes hata ilikuwa hivyo, ilikuwa pia hivyo hata kwa Marioo nakumbuka. Tulifanya nyimbo kwa mfululizo kwa muda. So mimi sometimes mtu anapokuwa rafiki yangu kwa muda tunakuwa tunarekodi. Kazi yetu si muziki, most of the time tuko studio na hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sio kundi, ni muziki tu imefuatana na nini na tunafanya kazi tu. Yeah.
Kwenye Pipi tumesikia swali la mwisho kwenye Pipi tumesema mtoto anakalia nyuma nini kigogo?
Nini?
Mtoto anakalia nyuma kigogo. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ule kaka maswali yako nadhani atakuwa ameisha.
Ule mstari wa mwisho basi tujibie hata hilo la mwisho.
Mstari wa mwisho si kasikize pipi?
Si ndio tuambie maana yake nini?
Kasikize vipi?
La mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho. Kumekuwa na hamu ya mashabiki wengi sana kujua labda kwa Afrika Mashariki ni msanii gani pengine anaongoza kwa utajiri, labda wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukija Bongo pia juzi tuliona Jagu akisema kwamba yeye ana pesa kumzidi Harmonize na Akothee, lakini kwa nje tunaona kwa Marekani wao kuna utaratibu wanaweka, labda wasanii wanaweka mali zao, thamani zao. Forbes wanatoa list ya wasanii wenye pesa, wa kwanza huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu. Unafikiri kuna tija kwa Afrika Mashariki wasanii wetu au pia watafuata huo mfumo ili kuweza kumjua labda Afrika Mashariki wa kwanza mwenye pesa ni huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu. Kwa Tanzania labda mwenye pesa wa kwanza huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu. Nafikiri kuna tija kwa wasanii wetu kufanya hivyo?
Sasa hiyo nadhani kila mtu yeye mwenyewe anaamua, kwa sababu hata hao wasanii ambao wanatajwa kuna wengine wanaweza kuwa wamewazidi hata hizo pesa hata huko kwa nje. Kwa hiyo huo ni mfumo wa mtu wewe mwenyewe anavyoamua kufanya, kwa sababu hata Bongo ukitaka kufanya hivyo unaweza ukafanya na ukatajwa. So depends na wewe mwenyewe. Kwa hiyo nadhani mimi siwezi nikasema kuna tija. Kila mtu anaamua maamuzi yake na watu wanaona. Unajua siku zote pesa haijifichi. Mtu mwenye hela anajulikana, huyu mtu ana hela, huyu mtu ana hela. So that's it.